Bobo shatai.
Lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, karibu Yesu. Natamani nisikie sauti yako siku zote maishani mwangu. Imba tukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako, karibu wewe Yesu siku zote maishani mwangu. Oh, uwe wangu Baba, uwe wangu siku zote. Baba, uwe wangu siku zote. Oh, Baba, uwe wangu siku zote. Baba.
Sheremanda kabade. Zorobobobo shakataya manda kabade. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Mungu mahali ulipo. Riada baba shakataya manda kabade. Ribobobobo shakataya manda kabade. Rebobobobobo shakataya manda kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Rebobobobobo shakataya baba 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 baba.
Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako.
Hayada baba baba sakataya manda kabade.
Tunakushukuru Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mwema uliotupa.
Kakariada baba baba sakataya manda kabade. Baba, asante kwa wema na fadhili zako.
Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa uzuri wako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe ulitupenda kwanza.
Baba, asante kwa rehema zako. Baba, asante kwa huruma zako. Baba, asante kwa maombi yetu ya siku ya leo. Baba, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu.
Tunakutukuza Mwokozi Yesu rabakositaya
Tunakuja kila mmoja mmoja Baba, tunakuja kwa damu ile ya mwana kondoo.
tunakushukuru
Hiarabababa shakataya manda kabade riko bobo sharamanda kabade hiarabababababababa sakataya. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante ulituamsha salama, asante ukatutunza salama, asante ukatulinda salama, asante kwa ajili ya mkono wako, asante maana umetupigania, asante maana umetuokoa, asante Mungu mwaminifu, asante kwa fadhili zako, asante maana wewe ni Mungu, asante umelifunua jina lako kwenye maisha yetu. Hikarabababa sakataya, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, unaweza ukakaa mahali ulipo. Wewe unayetutazama mahali ulipo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nipende kuchukua nafasi hii na wakati huu kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Nikukaribishe tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo.
Amen.
Siku ya leo Mungu atakuhudumia sana.
Amen.
Siku ya leo utapata badiliko.
Amen.
Siku ya leo kile kitu kilichokuwa kinakuumiza, kinakutatiza kitaondoka.
Amen.
Kile kifungo kilichofunga maisha yako kwa muda mrefu kitaondoka.
Amen.
Lile jambo baya lililokuwa linakuliza leo litakuwa mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Kabla sijaendelea mbele, naomba kuchukua nafasi hii kukutangazia kwa habari ya kongamano letu la maombi. Amen.
Amen.
Linafanyika Jumamosi ya tarehe 27 mwezi huu wa 6. Mahali ni pale Hadi Pro Sinza Mori.
Kwa wale waliokuja kongamano lililopita tulifanyia pale na tutafanyia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutafanyia hapa, wapeni ninyi chakula. Kongamano letu litafanyika Hadi Pro. Hapa hapa Sinza Mall, ukumbi unaitwa Hadi Pro. Muda kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Mtu wa Mungu, usipange kukosa.
Amen.
Kongamano letu la maombi tutaenda kuomba kwa habari ya kurudishwa kwenye nafasi uliyoipoteza. Mtu yoyote ambaye umepoteza nafasi yako ya baraka, nafasi yako ya kazi, nafasi yako ya uchumi, nafasi yako ya maisha, nafasi yako yoyote, mtu wa Mungu, kwenye maombi inaenda kurejeshwa.
Amen.
Utakaa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Iwe ulitolewa kwenye nafasi kwa sababu ya nguvu za giza, nguvu za giza zitaenda kutoka na wewe utarudishwa kwenye nafasi yako.
Amen.
Iwe ulitolewa kwenye nafasi yako kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya hila au kwa sababu ya fitna. Kuna watu kwa ajili ya ubaya walionao wakakufanyia fitna, wakakuendea kwa waganga, wakakufanyia ubaya, ukatolewa kwenye nafasi yako. Kwenye kongamano la maombi nafasi zetu zitarejeshwa.
Amen.
Iwe ni mke hauna nafasi kwenye ndoa, itarejeshwa.
Amen.
Iwe ni mume hauna nafasi kwenye ndoa, itarejeshwa.
Amen.
Iwe ni watoto hakuna nafasi, utarejeshewa.
Amen.
Iwe kwenye familia hauna nafasi, haupewi nafasi yako, itarejeshwa.
Amen.
Iwe ni kwenye biashara ulipoteza nafasi yako. Kuna watu Mungu aliwainua akawaweka kwenye nafasi fulani, zikaisha, zikaharibika, zikapotea, mpaka ukijiangalia unajiona wewe ni kitu kisichofaa. Mtu wa Mungu, nafasi yako itarejeshwa.
Amen.
Iwe ulikuwa mzima, uko imara kabisa, lakini nafasi yako ya afya ilichukuliwa, iliibiwa. Sasa hivi ni mdhaifu, ni mwenye magonjwa, ni mwenye changamoto nyingi. Nafasi yako ya uzima ambao Mungu alikupa itarejeshwa.
Amen.
Lakini pia kama unasumbuliwa na mambo mbalimbali, nguvu za giza, vifungo, una madeni, unaumwa, njoo kwenye maombi haya, Mungu atakuponya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, usije peke yako. Kwenye familia yako njoo na mtu. Kama una mdogo, una dada, una kaka, una ndugu upande wa baba, ndugu upande wa mama, njoeni kwenye maombi.
Amen.
Tunapofanya kongamano la maombi, Mungu anakuwepo.
Amen.
Mungu anaketi kwenye maombi.
Amen.
Palipo na maombi ni mazungumzo baina ya mwanadamu na Mungu. Mtu mwingine anakuambia mimi siendi kwenye maombi, mimi ninataka mafanikio. Mafanikio yako ndani ya maombi.
Amen.
Unamuomba Mungu, Mungu naomba mafanikio. Mungu anakupa nini? Mafanikio. Kwa hiyo njoo na mtu, mnasumbuliwa kwenye familia, mna vifungo, mnasumbuliwa na kazi, mnasumbuliwa na ndoa, kwenye familia mnasumbuliwa na magonjwa ya kurithi, njooni kwenye maombi.
Amen.
Kuna kitu Mungu atafanya.
Amen.
Muda wako wa kupata promotion umefika.
Amen.
Lakini ofisini hawataki kukupa. Njoo tarehe 27.
Amen.
Kuna kitu Mungu amenionyesha.
Amen.
Na kuna kitu Mungu ameniambia.
Amen.
Kwa nini nakwambia kwa ujasiri? Kwa sababu nimeona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikwambii kwa maneno matupu, nimeona Mungu amenionyesha.
Amen.
Ameniambia kitu anachotaka kufanya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikusisitize sana, usipange kukosa. Kwa maelezo zaidi au maelekezo zaidi utatupigia simu kwenye hizo namba hapo na utaweza kufika. Haleluya.
Amen.
Basi ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea na somo letu la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, asante. Mungu mwaminifu, nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya muda na wakati kama huu ambao Mungu wangu umenipa wa mimi tena mtumishi wako kusimama mahali hapa. Mungu, ninashuka mbele zako, ninashuka sana. Baba, ninaomba ukanitumie mimi mtoto wako na mtumishi wako, ukanitumie leo kama chombo.
Wewe ndo ukaseme na watoto wako, wewe ndo ukawafundishe neno lako watoto wako, neno la wakati, neno lililo sahihi, neno litakalowasaidia kutoka kwenye changamoto zote walizo nazo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru, hili neno liwe imara, hili neno liwe na nguvu, watoto wako wakaanze kufunguliwa pindi nitakapokuwa nalizungumza, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Na kwa wewe unayeandika, hakikisha unashika notebook yako. Mtu wa Mungu, uwe unaandika kwa sababu somo hili litakuwa linakusaidia. Kuna muda utakuwa unapitia kwenye hizi hali kama upitii sasa hivi. Utakapokuwa unashika notes zako zitakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe ambaye unaandika, basi andika kichwa chetu cha somo kinachosema maombi ya kuondoa kila milima na vilima vilivyosimama njiani ili kukuzuia usione ng'ambo ya pili. Kwa wewe ambaye unaandika, andika. Kichwa chetu cha somo cha siku ya leo ni maombi ya kuondoa kila milima na vilima vilivyosimama njiani ili kukuzuia usione ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, maisha yako yatafunguliwa.
Amen.
Utabadilika sana.
Amen.
Utaiona ng'ambo ya pili.
Amen.
Sasa kabla sijakupeleka kwenye somo letu la leo, nataka nikukumbushe kidogo somo letu lililopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalikuwa ni maombi ya kusawazisha kila milima na vilima vilivyojiinua ili kukwamisha maisha yako. Mtu wa Mungu, tuliomba kwa habari ya vilima na milima. Na mtu wa Mungu, endelea kuomba, usiache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikakwambia kwa habari ya Zerubabeli, neno la Mungu lilivyoenda na likahakikisha linaondoa ule mlima uliokuwa unamzuia. Na mtu wa Mungu, nilikwambia ya kwamba mlima ni kizuizi, mlima ni kikwazo, mlima ni lile jambo ambalo liko mbele yako linakuzuia na linakutatiza. Kwa hiyo kama ukupata nafasi ya kusikiliza, ninaomba usikilize. Na tulisoma, mtu wa Mungu, kutoka kwenye Zekaria 4 mstari wa 7, na neno la Mungu linasema, ukisoma ile Biblia ya Habari Njema, tena akaongeza kusema, je, mlima huu ni kizuizi? La, wewe Zerubabeli utausawazisha. Wewe utaanzisha ujenzi mpya wa hekalu, na wakati utakapoliweka jiwe la mwisho, watu watashangilia wakisema, ni zuri, naam ni zuri. Mtu wa Mungu, nilikupeleka kwenye ili andiko na Roho Mtakatifu alinisaidia nikakuelezea vizuri sana. Kwa Zerubabeli kulikuwa na mlima mbele yake, na ule mlima Mungu anausema kama ule mlima ni kizuizi. Na nikakwambia Biblia ilisema mlima, lakini hiyo ni lugha ya picha. Tunatakiwa tuone lile tatizo jinsi lilivyokuwa kubwa, lile tatizo kiasi cha kwamba Mungu akiangalia alikuwa anaona mlima. Maanake kwa kina Zerubabeli walikuwa wanapitia changamoto kiasi cha kwamba wakiangalia maisha yao wanaona milima, wanaona mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoomba au unapokutana na changamoto, ukienda mbele za Mungu ukiomba, Mungu anakuletea ndoto, unaona milima au unaona vilima. Manake Mungu anajaribu kukwambia ya kwamba kuna kikwazo, kuna zuio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili zuio au hiki kikwazo kilizuia wengi sana, kilikwamisha maisha ya watu wengi sana. Lakini neno la Bwana lilipoenda kwa Zerubabeli, lilimuuliza Zerubabeli ya kwamba je, huu mlima ni kizuizi? Maanake Mungu alimwangalia Zerubabeli akaona mlima, alafu ule mlima akaona unamzuia Zerubabeli. Kwa hiyo Mungu anazungumza na Zerubabeli kwa swali ya kwamba je, huu mlima ni kizuizi? Lakini Mungu anamwambia Zerubabeli, la, wewe Zerubabeli utausawazisha. Kwa hiyo kile kitu kilichokuwa kigumu kwa Zerubabeli, Mungu alimpa neno Zerubabeli ya kwamba lile jambo gumu litasawazishwa.
Mtu wa Mungu, nikakuleta nikuonyeshe ya kwamba mlima inawezekana ikawa ni madeni, ya kwamba mlima inawezekana ukawa ni utasa, ya kwamba mlima inawezekana ikawa ni kukosa kazi, ya kwamba mlima inawezekana ikawa ni kukosa ndoa, ya kwamba mlima inawezekana ikawa ni mauti. Nyie kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu kila siku mnazika tu. Hilo jambo ukiliangalia limekuwa gumu, linakuuliza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiliangalia unaona umeelemewa, ukiangalia hauoni majibu. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia anaona umezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona jambo gumu. Kwa hiyo alipoenda kwa Zerubabeli, anamuuliza Zerubabeli ya kwamba je, huu mlima umekuzuia? Wewe Zerubabeli haufanikiwi kwa ajili ya huu mlima? Wewe Zerubabeli haupigi hatua kwa ajili ya huu mlima? Anamwambia la, wewe Zerubabeli utausawazisha. Maana yake inawezekana umezuia watu wengi, lakini wewe Zerubabeli hautakuzuia. Mtu wa Mungu, hili neno ninaliletaje kwenye maisha yako? Watu wengi wakiangalia maisha yao wanaona matatizo. Watu wengi wakiangalia maisha yao wanaona vifungo. Watu wengi wakiangalia maisha yao kuna yale maisha ya kujirudia. Kila mwaka unapambana na hiyo changamoto, kila miezi unapambana na hiyo changamoto, kila majira unapambana na hiyo changamoto. Unaomba na kuomba, unaona hakuna kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia ile changamoto unaiona imekaa miaka mingi. Mtu wa Mungu, kuna watu wanakaa kwenye changamoto, changamoto zina miaka. Wengine zile changamoto zina miaka mingi zaidi tofauti na miaka yao. Mama yako anakuambia hili tatizo hapa mimi nimelikuta. Mama yako anayesema na wewe yamkini ana miaka 50 na anakwambia lile tatizo amelikuta. Wewe anakwambia huo muda una miaka 20. Kwa hiyo ukichukua miaka 50 ya mama yako ukiongeza na miaka 20 ya kwako, maana yake ile changamoto iko hiyo ni miaka 70. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia kwenye ulimwengu wa roho, ile changamoto ni milima. Mtu wa Mungu, kuna watu wanakuambia kwenye familia yako, unafikiri wewe unaweza kuondoa miungu hii inayoabudiwa hapa kwenye familia yetu. Walishindwa babu zako, walishindwa bibi zako. Alikuwepo aliyookoka kama wewe, alikufa miaka iliyopita. Hili tatizo hawakulitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazaliwa kwenye familia yenu unakutana na migogoro. Familia mnagombana, hamna amani, hamuongei kwa pamoja. Mtu wa Mungu, hiyo changamoto umeibeba. Na wewe unaposoma unagombana na wanafunzi wenzako, na wewe ofisini unagombana na wafanyakazi wenzako, na wewe kwenye ndoa mnagombana, mmegeuka kama kuwa ulingo wa ngumi. Ukiangalia sio maisha ambayo umeyakutia hapo, yapo yalipoanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaenda kwa Zerubabeli, anamwambia Zerubabeli, je, huu mlima ni kizuizi? Mungu asingesema kama ule mlima ni kizuizi kama hakuna uliowazuia. Anautaja ni kizuizi ni kwa sababu kuna uliowazuia. Mtu wa Mungu, ukiangalia familia yenu kuna baadhi ya matatizo yanajirudia, yapo hapo. Kuna baadhi ya magonjwa yanajirudia tena, kila aliyekufa alikufa na ugonjwa huo, na kila miaka fulani ikifika unasema yeye, huu ndio muda watu sasa kupata kansa, huu ndio muda watu kupofuka macho, wote waliokufa walikufa vipofu, huu ndio muda. Kuna watu kwenye familia wakifa wanakufa vibogoyo, meno yanaanguka, au unapata ajali hauna meno. Ukimwangalia shangazi yako hana meno, ukimwangalia mtoto wa mjomba hana meno, ukimwangalia ndugu yako hana meno, wewe mwenyewe yako yameanza kutikisika. Unachukulia vitu vidogo ni vya kawaida, sio vya kawaida, ni milima. Na mtu wa Mungu, milima haihami, milima inakaa hapo hapo. Tena hakuna mwenye nguvu za kuangusha milima. Lakini Mungu anamwambia Zerubabeli, wewe utaisawazisha. Maana yake nini? Kuna aina ya matatizo Ambayo mtu wa Mungu yapo mpaka leo, yameanza kukula wewe, tena una uzao, yameanza kula na watoto, tena unaona yanaenea. Wewe dada mtu una hilo tatizo, ukimwangalia mdogo mtu ana hilo tatizo, ukimwangalia kaka mtu unaona ana hilo hilo tatizo, ukimwangalia ndugu wengine kwenye familia wana yale yale matatizo. Hayo matatizo ni nini? Ni milima. Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli, sawazisha. Kwako wewe utasawazisha.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu hili neno alimpa Zerubabeli, hili neno Mungu ametupa sisi.
Amen.
Mtu wa Mungu, leo naposema hivi, piga picha kwenye familia yako. Wote kabla hawajafa wanakuwa na changamoto ya kufungwa jela. Iwe walifanya makosa, iwe hawakufanya makosa. Piga picha, wote wakifa wanakufa na ajali. Nani anayewatengenezea hizo ajali? Wote wakifa wanakufa na kuparalyze. Ni miguu, labda ni mikono, labda ni moyo. Wote wakifa ni mioyo imetanuka. Tena yule mwenye hela alienda kutibiwa India. Wewe sasa hivi unahangaika Muhimbili. Kuna yule ambaye anahangaika kwenye hospitali ya kijiji chao kwa sababu kuja daa hawezi. Hivyo Mungu akiviangalia anaviona nini? Anaona milima, anaona vilima. Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli, je, huu mlima ni kizuizi? Alafu anamwambia la, wewe Zerubabeli utausawazisha. Maana yake anamwambia huu ni mlima nimeuona, ndio, na mimi nauona huu mlima ndio, lakini huu mlima unaitwa kizuizi. Umekaa hapa ili kuwazuia, na huu mlima haukuzuii wewe Zerubabeli, umezuia wote unawaona kwenye ukoo wenu, umezuia wote unawaona nyuma yako, lakini mimi Mungu nimekupa neno Zerubabeli, kwako hautakuzuia.
Amen.
Maana yake nini? Zerubabeli atapita, lakini wengine wapo wanaweza wasipite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Zerubabeli akifanikiwa kuusawazisha, maana yake kila atakayefika pale hatakutana na mlima, atakuta nchi tambalale, watapita.
Amen.
Nani leo yupo tayari kusawazisha mlima mbele yake?
Amen.
Nani leo yupo tayari kuondoa hilo tatizo?
Amen.
Nani leo yupo tayari kuhakikisha hivyo vitu vinaondoka?
Amen.
Mtu wa Mungu, inawezekana ikawa sio kwenye familia, inawezekana ikawa kwenye ofisi. Ulipofika ofisini umekutana na milima. Hiyo milima yeyote anayekuja anaondoka, wao wanabaki. Na wewe Mungu amekupa neno ya kwamba hapa utawale. Sasa Mungu anakwambia, let's say unakutana na mkurugenzi, unakutana na mtu ambaye amekaa miaka mingi ofisini, anasema nitakayempenda anakaa, nisiyempenda akai. Na wewe umefika hakupendi. Kwa hiyo amejiandaa kuwa kizuizi, kuwa tatizo, kuwa shida, kuwa kichomi kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakuja kwenye ofisi uliopo, anakuuliza, je, mlima huu ni kizuizi? Alafu anasema la, Melebi, utausawazisha.
Amen.
Maana yake hapa ofisini utakaa.
Amen.
Maana yake hapa ofisini utaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ananielewa jioni ya leo? Haleluya. Na mtu wa Mungu, nikakuonyesha juu, nikakwambia haikuanzia hapo. Mungu alikuwa anamwambia Zerubabeli atausawazisha ule mlima, ni kwa sababu si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho ya Mungu mwenyewe. Maanake Mungu anamwambia Zerubabeli, wewe nimekupa neno langu, lakini mimi niko ndani yako. Mimi Mungu ndo nitakayeusawazisha mlima huu. Wewe Zerubabeli hauna nguvu za kuondoa huu mlima. Wewe Zerubabeli hauwezi kuusawazisha huu mlima, umekaa miaka mingi. Wewe Zerubabeli hauna vifaa vya kufanya huu mlima usawazishe, lakini nimekupa neno langu kwa sababu hautatenda mwenyewe, bali mimi Mungu nitatenda na wewe. Ndio maana nikakwambia mtu wa Mungu, ukiamini yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia tatizo lako ukasema hili ni gumu, limenisumbua. Mtu wa Mungu, si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, bali ni kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nikakupeleka kwenye Kumbukumbu 2:3. Neno la Mungu linasema hivi, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona hili neno Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli walikutana na milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Zekaria kule nilikuonyesha Mungu alivyomwambia ya kwamba Zerubabeli, huu mlima kwako utakuwa nchi tambarare, utausawazisha tena wewe utajenga. Alimpa ahadi nyingi, lakini Mungu kwa wana wa Israeli anawaambia mlivyozunguka mlima huu sasa vyatosha. Maana yake nini? Kulikuwa na mlima, na ule mlima, mtu wa Mungu, ulikuwa unawazuia wao kwenda mbele. Ule mlima ulikuwa unawafanya wao kuzunguka mahali pale pale. Ndio maana Mungu alipokuja aliwaona wako pale pale miaka yote. Tatizo ni nini? Milima. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza ukawa unajiona uko kwenye hali hiyo hiyo, uelewi tatizo nini. Nisikilize, Mungu anasema tatizo ni milima. Tatizo hiyo milima ni vizuizi. Kuna vizuizi vina nguvu, vimejiinua, vina urefu mfano wa milima. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka mlima huu sasa vyatosha. Ndio maana nimesema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Mungu. Kwa hiyo unamwona Mungu anamwambia Zerubabeli, mimi Mungu nitausawazisha huo mlima ili wewe upite. Unaona Mungu anasema kwenye Kumbukumbu 2:3 ya kwamba mmezunguka mlima huu sasa vyatosha. Maana yake nini? Changamoto yoyote iliyogeuka kwako kama mlima, ili ufanikiwe ni lazima Mungu aingilie kati.
Amen.
Lazima Mungu aje aseme sasa vyatosha. Lazima Mungu aseme sasa vitakuwa tambalale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo nimekwambia tunafanya maombi ya kuondoa kila milima na vilima vilivyosimama njiani ili kukuzuia usione ng'ambo ya pili. Mtu wa Mungu, kuna watu leo kwenye maisha yao, kwenye njia zao, wana milima imewazuia wasione ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili ni nini? Ni mahali ambapo Mungu amekuahidia kwamba atakufikisha. Ni sehemu nyingine au upande mwingine wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo milima inapokuja inakuja kukuzuia usione ng'ambo ya pili. Ndio maana hata unapoiona kwa Zerubabeli ilikuwa inamzuia, Bwana Yesu asifiwe, ili asipige hatua kwenda mbele. Ndio maana unamwona Mungu anawaambia Wanaisraeli, mmezunguka sasa vyatosha, hebu geukieni upande mwingine, safari ifanye nini? Iendelee. Ipo milima inakuzuia leo usiwe na amani. Ipo milima inakuzuia leo usiwe na furaha. Ipo milima inakuzuia usipige hatua kwenye uchumi, usipige hatua kwenye afya, usipige hatua yoyote ya maisha yako, ubaki pale pale. Unachofanikiwa kupiga hatua ni miaka, kwa sababu miaka inaenda, unachoongoza, unachokiongeza ni umri wako. Hauongezeki kwenye eneo lolote. Unaongezeka kuwa mzee, unaongezeka kuacha ujana, unaongezeka kwenye umaskini, unaongezeka kwenye mambo mabaya. Nini kinakuzuia hauwezi kupiga hatua? Milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikusomee andiko moja, mtu wa Mungu. Naomba nisomee Isaya 40 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 40 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Isaya 40 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Isaya 40 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 4, kila bonde litainuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza paruza patasawazishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya bonde. Maanake kuna mabonde kwenye maisha ya watu. Anasema kwa hiyo yale mabonde yatainuliwa.
Manake kuna watu wamedidimizwa, wako kwenye mabonde, hawaonekani. Kwa hiyo Mungu anapotaka uonekane, anakuja kuinua mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe anachosema kinachofuatia.
Amen.
Anasema na kila mlima na kilima kitashushwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimekwambia mlima ni vizuizi. Nimekwambia mlima vinakuja kukwamisha maisha yako. Nimekwambia mlima ni yale matatizo yanayokusonga. Kwa hiyo Mungu anapoyaangalia anasema ili ufanikiwe lazima yafanye nini? Yashushwe. Kuna vitu vinatakiwa kushushwa. Kuna vitu vinatakiwa kutengeneza, lakini vikishatengenezwa unatakiwa uinuliwe. Baada ya hapo anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wenye mwili watauona pamoja.
Amen.
Kwa nini walikuwa hawauoni utukufu wa Bwana pale mwanzo? Ni kwa sababu milima na vilima vilizuia. Kwa nini hauioni nuru kwenye maisha yako? Ni kwa sababu milima na vilima vimezuiliwa. Ndio maana juu Mungu anakwambia milima na vilima vitashushwa. Palipo parazuka patawekwa sawa, palipo pindapinda patanyooshwa. Baada ya hapo anasema utukufu wa Bwana utaonekana na watu wote wenye mwili watauona. Kwa nini hauoni utukufu wa Bwana kwenye maisha uliopo, mtu wa Mungu? Kwa ajili ya milima na vilima. Ndio maana nimekwambia leo tunaenda kuomba kuondoa milima yote iliyo njiani inayokuzuia wewe usione ng'ambo ya pili. Hauwezi kuona utukufu wa Bwana leo kwa habari ya kazi yako kama kuna milima, kama kuna vilima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja mtu wa Mungu nikupeleke kwenye habari njema, utanielewa sana. Ninaomba unisomee Marko 4 mstari wa 35 mpaka wa 39. Marko 4 mstari wa 35 mpaka wa 39. Ukiwa unasoma, mtu wa maiki ninaomba unitengenezee kidogo, sisikii vizuri.
Marko 4:35 mpaka 39. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimekwambia leo kila milima na vilima vinavyokuzuia njiani usione ng'ambo ya pili vitaondolewa. Maana yake nini? Leo utaiona ng'ambo ya pili.
Amen.
Leo utapiga hatua kwenda mbele.
Amen.
Leo utaona ukifanikiwa.
Amen.
Kila kizuizi kilichokuwa njiani, kilichokuwa kinakuzuia, leo hicho kizuizi kitaondoka. Kila kilichojiinua kwenye njia yako ili usipige hatua kwenda mbele, leo kitaondoka.
Amen.
Mtu wa Mungu, ili upige hatua kwenda mbele, ni lazima kinachokukwamisha njiani kiondoke. Kinapoondoka njiani, wewe mtu wa Mungu utaweza kufika mbele.
Amen.
Wewe mtu wa Mungu utaweza kufika mahali ambapo unatamani ufike, na utaweza kufika mahali ambapo Mungu anataka afike, na utaweza kufika mahali hapo upande wa afya, upande wa kazi, upande wa maisha, upande wa familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nimekwambia milima ni kizuizi, milima ni vikwazo, milima ni matatizo, na yamkini yana miaka mingi, yamkini yamezuia watu wengi, na yapo hapo yanajisifu, kwa sababu milima inajua haiwezi kuondoka.
Amen.
Utapigana na kila kitu, lakini hautashtuka ya kwamba tatizo hili limegeuka mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu amekuja anataka kuiondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Nilikuonyesha alienda kwa Zerubabeli. Yeye Mungu ndo akamwambia Zerubabeli ya kwamba hiki kizuizi hakitakuzuia wewe. Na akamwambia Zerubabeli, utaanza kujenga, utaweka msingi wa jiwe la kwanza mpaka la mwisho, tena itakuwa nzuri. Akasema naam, nzuri. Na nikakuonyesha huu mlima ulifika kwa wana wa Israeli.
Mtu wa Mungu, nikakuonyesha ya kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli, mmezunguka mlima huu, sasa yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Maanake leo Mungu atakuja, atakwambia huu mlima wa madeni yatosha.
Amen.
Huu mlima wa magonjwa yatosha.
Amen.
Huu mlima wa umaskini yatosha.
Amen.
Huu mlima wa hofu yatosha.
Amen.
Huu mlima wa mashaka watosha.
Amen.
Huu mlima wa maumivu yatosha.
Amen.
Huu mlima imetosha. Sasa geukie upande mwingine. Kila kilichoinuliwa kwenye nyumba yako na kishusha.
Amen.
Kila kilichoharibika kwenye nyumba yako na kiponya. Kila kilichoibiwa na kirejesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakuletea hii habari. Neno la Mungu linasema hivi, siku ile, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema siku ile kulipokuwepo jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Kwa hiyo unamuona Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi tuvuke twende ng'ambo. Ndio maana anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Twende upande wa pili. Maana yake nini? Twendeni mbele. Maana yake nini? Tupigeni hatua. Maana yake nini? Tusikae hapa hapa. Maana yake nini? Nataka kukuongeza. Maana yake nini? Nataka kukusaidia. Kuna mahali nataka tuelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye mstari wa 36 anasema hivi, wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unamuona Yesu anaelekea na wanafunzi wake kwenye chombo. Anauacha makutano, maanake anaacha alichokuwa anakifanya, anaelekea upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema mtu wa Mungu ya kwamba walipokuwa wanaondoka kwenda ng'ambo ya pili, walikuwa wanatumia chombo, na anasema vyombo vingine vilikuwepo pamoja. Kwa hiyo hawa watu, mtu wa Mungu, walikuwa wanavuka bahari kuelekea upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia haya maandiko, kulikuwa na vyombo vingine. Maana yake nini? Kulikuwa na watu wengine waliokuwa wanavuka pamoja kwenda ng'ambo. Haleluya.
Amen.
Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kwa hiyo walipokuwa safarini, walipokuwa katika chombo, kuna kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema ikatokea dhoruba kuu. Maana yake likatokea tatizo ambalo halikuwa tatizo dogo. Ikatokea changamoto ambayo haikuwa changamoto ndogo. Likatokea jambo la kutatiza ambalo alikuwa dogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema hivi, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kwa hiyo kwenye ile safari waliokuwepo, Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanaelekea ng'ambo ya pili, walikuwa wanavuka, wako barabarani wanaelekea kwenye safari yao ya mafanikio. Neno la Mungu linasema ikatokea dhoruba kuu. Anasema mawimbi yakakipiga chombo, hata chombo kikaanza kujaa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma juu, neno la Mungu linasema hivi, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Lakini ukiangalia hapa chini anasema dhoruba kuu ikakipiga chombo. Maanake dhoruba kuu haikupiga vyombo vingine. Dhoruba kuu ilipiga chombo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhoruba kuu ilipiga kile chombo ambacho Yesu alikuwa amepanda na wanafunzi wake na amewapa neno, twendeni ng'ambo. Neno la Mungu linasema mawimbi yakakipiga chombo na kikaanza kujaa maji. Mtu wa Mungu, nimekwambia kwenye safari yako, kwenye njia yako kuna milima, na ile milima inakuzuia usione ng'ambo ya pili. Ile milima inakuzuia usipate mafanikio yako. Ile milima inakuzuia ikukwamishe njiani. Ile milima inakuzuia uishie hapo hapo. Unaona kwenye chombo cha kina Yesu, Zoruba kuu ikatokea. Zoruba kuu inapiga chombo cha kina Yesu. Zoruba kuu na yale mawimbi inajaza maji kwenye chombo alichokuwepo Yesu. Ile zoruba inapojaza maji inaanza kuzamisha chombo. Neno la Mungu linasema vyombo vingine vilikuwepo, lakini vile vyombo vingine havipigwi na zoruba. Vile vyombo vingine vinaendelea kama kawaida. Vile vyombo vingine havizuiliwi na hii changamoto hii hapa, lakini chombo cha kina Yesu ndiyo kinachozuiliwa. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Kwenye safari ya maisha yako inawezekana mpo grupu la watu wengi, lakini kwenye ile safari wewe peke yako ndiye unayezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote mmefanya kosa, lakini wewe ndio unayefukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote mlikuwa mnatembea barabarani, lakini wewe ndiye unayegongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona ile dhoruba kuu, lengo lake ni kuzuia safari ya Yesu na wanafunzi wake.
Amen.
Ile dhoruba, mtu wa Mungu, unayoiona, lengo lake ni kustopisha safari ya Yesu na wanafunzi wake. Dhoruba inaitwa dhoruba kuu, wanakutana nayo njiani. Ndio mtu wa Mungu, kwenye maisha wengi ya watu wanakutana na dhoruba. Nimekwambia hii ni milima inayokuzuia. Maanake nini? Njiani unakutana na milima. Wewe sasa hivi haupiti njia ya bahari, unapita kwenye njia ya kawaida. Kwa hiyo kwenye njia yako unakutana na vikwazo. Hivyo vikwazo vinakuja kwa lengo la kukuzuia usione ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu, unaona hili neno alilelisema alikuwa ni Yesu, ya kwamba tuvuke twende ng'ambo.
Amen.
Wanafunzi walifurahi wakaanza safari, lakini walipokuwa njiani wanakutana na zoruba kuu. Ndio wewe mtu wa Mungu upo kwenye maisha yako sasa hivi, unajua niko kwenye huu mji Mungu amenipa, lakini unakutana na vikwazo vikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakutana na vitu vinavyokuzuia, na wewe ukiwaangalia wenzako unaona wanaendelea vizuri. Vile vikwazo kazi yake au lengo lake vinataka kukumeza wewe peke yako, vinataka kukustopisha wewe peke yako, vinataka kukuua wewe peke yako. Ndio maana mtu wa Mungu, maombi ni ya mtu binafsi. Wewe unajua mahali unapopitia, wewe unajua mahali ulipozuiliwa. Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli binafsi, mlima huu umezuia wengi, lakini wewe hautakuzuia. Na wewe unalitafuta neno la Bwana, na Mungu amesema neno lile lile aliyempa Zerubabeli ametupa sisi. Anaona mlima ulikuwa unawazuia, lakini kwa Zerubabeli hautazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kutuonyesha nini kwenye haya maandiko? Vilikuwepo kipindi Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu hii milima ilikuwa inaitwa zoruba kuu. Ilipiga kile chombo hata kikataka kuanza kuzama. Maana yake Yesu aliyetuambia tuvuke ng'ambo alikuwa mwongo? Alikuwa mwongo? Mtu wa Mungu unasema mimi nilimsikia Mungu aliniambia nifungue biashara. Nilimsikia Mungu akiniambia hii nyumba yako mimi nipo. Lakini unakutana na zoruba kuu. Lakini unakutana na changamoto. Lakini unakutana na matatizo. Unaona nyumba yako inataka kuzama. Unaona maisha yako yanataka kuzama. Unaona mambo yako yanaharibika. Alafu mtu wa Mungu aurudi kuomba, unaangalia vyombo vingine. Unaona mtu wa Mungu umevamiwa na mapepo. Mapepo ya eneo hilo yana kazi ya kukudidimiza wewe, kuharibu maisha yako wewe. Na wewe una neno la Bwana, nini kimetokea? Mungu akiangalia maisha yako anaona haya matatizo ni milima, lengo lake ni kukuzuia. Akiangalia maisha yako anaona vijilima vimeanza vimekaa mbele ya njia. Akiangalia afya yako anaona milima. Mtu wa Mungu, auombi Mungu kwa sababu haujui nini cha kufanya, lakini Mungu amekupa neno ya kwamba maisha nimekupa, tena utaishi na kuondoka kwenye umri timilifu, lakini unaumwa kila siku mpaka unataka kusema Mungu ni muongo. Hapana. Neno la Mungu Linasema Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Manake nataka kukuvusha kwenye uchumi, manake nataka kukuvusha kwenye maisha, manake nataka kukusaidia kwenye imani, manake nataka kukuokoa. Aliposema tu, nini kinatokea? Dhoruba kuu, vita, njaa, matatizo yanatokea. Na neno la Mungu linasema mawimbi yalikipiga chombo. Chombo maanake nini? Mawimbi yaliharibu barabara, mawimbi yaliharibu njia. Chombo walichokuwa nacho kinachowapeleka ng'ambo ya pili kikataka kuanza kuzama. Maanake hakuna dalili za kufika ng'ambo, hakuna dalili za kushinda, hakuna dalili za kufanikiwa. Tumezuiliwa na mapepo, tumezuiliwa na majini, tumezuiliwa na watu wenye nguvu. Tena hao watu wamejiinua, hao watu wamejitengeneza, wao ni milima. Hao watu wamejitengeneza, wao ndio wana final say kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo. Walipokuwa wanaelekea ng'ambo, dhoruba inatokea kwenye njia waliopo. Alafu mawimbi yanakipiga chombo na chombo kinaanza kujaa maji. Unaangalia nyumba yako imeanza kujaa maji. Unaangalia mji wako umeanza kujaa maji. Unaangalia maisha yako yameanza kujaa maji. Ndio uko njiani, ndio kwanza asubuhi, haujui cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Kwa hiyo neno la Mungu, mtu wa Mungu, linatuonyesha Yesu alipoambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo, Yesu mwenyewe alikuwepo kwenye chombo, lakini alikuwa amelala. Maana yake nini? Yesu mwenyewe yupo kwenye safari ya maisha yako, ametulia. Yamkini amelala kama alivyokuwa amelala kwenye hiki chombo, lakini milima ipo njiani kukuzuia. Haiogopi kwamba umeokoka. Haiogopi kwamba unanena kwa lugha. Haiogopi kwamba una neno la Bwana. Haiogopi ya kwamba wewe unatembea katikati, kulia, kushoto, mbele na nyuma, umezingirwa na malaika. Milima ipo kwa lengo la kukuzuia njiani. Kwa nini inakuzuia? Usipate unachotakiwa kupata, usishike unachotakiwa kushika, usipone unapotakiwa kupona. Ipo kudidimiza imani yako, ipo kusema ya kwamba Mungu ni muongo, ipo kuumiza moyo wako. Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe alikuwepo amelala, lakini dhoruba ilikuja, haikumwogopa Yesu. Lakini mawimbi yalikipiga kile chombo, hayakumwogopa Yesu. Lakini maji yalianza kujaa, hayakuogopa. Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa neno langu. Maana yake nini? Kuna neno ambalo Mungu amekupa, na kama Mungu amekupa hilo neno litatimia, haijalishi mbele yako kuna nini. Ndio maana Mungu amekufunulia ya kwamba mbele yako kuna milima, ya kwamba mbele yako kuna vilima, ya kwamba mbele yako kuna makwazo, ya kwamba mbele yako kuna mambo magumu. Lakini nimemwambia Zerubabeli kwake vitakuwa nchi tambarare. Nimemwambia Zerubabeli yeye atavisawazisha. Kwa nini Mungu analiachia hili neno kwako? Anakwambia naiona dhoruba, naona maji yanapiga chombo chako, naona maji yanaanza kujaa, naona unavyohangaika, lakini mimi Mungu nimekupa neno langu, nina uwezo wa kuviondoa hivi vyote, kama ukiamini tukiwa pamoja, kama ukisimama imara, kama ukiendelea na maombi, kama tukiendelea mbele. Nimekupa neno ya kwamba tunaenda ng'ambo ya pili, lakini milima ya njiani haitaki kukuzuia. Wewe unatakiwa kuondoa milima iliyo njiani ili upite ufikie ng'ambo ya pili. Milima sio kikwazo kwako, milima sio tatizo kwako, ijapokuwa kuna watu walizuiliwa, lakini wewe utapita.
Amen.
Ipo kuzuia watu wasifike ng'ambo ya pili, ipo kuhakikisha watu wanazunguka. Ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, mmezunguka mlima huu, vyatosha. Leo mtu wa Mungu, Mungu aje akwambie vyatosha.
Amen.
Madeni kwako yatosha.
Amen.
Matatizo kwako yatosha.
Amen.
Hii milima kwako inatakiwa kusawazika. Hii milima kwako inatakiwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuonyesha kwenye Marko 11:23 akasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka ila akaamini, hilo litatukia. Mungu amekwambia twende ng'ambo ya pili.
Pili. Maanake nataka kukupa hatua, maanake nataka kukupa mafanikio. Haina maana kwa sababu nimesema milima haitakuzuia njiani, kwa sababu nimesema makwazo hayatakuzuia njiani. Unachotakiwa kuwa na mimi Mungu nipo katika safari yako. Kama nipo, kuna kazi, kuna jambo unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Nilikusomea ya kwamba naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Ndo watu wanavyomwambia Mungu leo, Mungu, unioni naangamia, unioni napotea, unioni naumia, mbona umenyamaza, mbona umeniacha, mbona nahangaika? Wengine hawamuulizi hivi Mungu, wanageuza, wanarudi walikotoka, wanarudi nyuma zaidi, wanarudi kwenye tatizo kubwa zaidi. Wengine wanasusa, wanakaa. Unakaa na mbele yako kuna mlima na mlima umekaa, wote wawili mmekaa. Kuna kitu Yesu anafanya. Nataka tujifunze hichi kitu, mtu wa Mungu. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Neno la Mungu linasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Ule upepo uliokuwa unawazuilia njiani, ule upepo ulionyanyuka kama mlima kuwazuia wasione ng'ambo ya pili, ulipokuwa mbele yao, Yesu alichofanya akaichukua Marko 11:23 akaitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaamka. Alipoamka akaukemea upepo, akawaambia nyamaza, akawaambia toka. Neno la Mungu linasema ikawa shwari kuu. Ukisoma Marko 11:23, neno la Mungu linasema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatue baharini, asione shaka moyoni, ila akaamini, hilo linatukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mlima ni vikwazo, nimekwambia mlima ni matatizo. Nikasema ukiamini ya kwamba wewe unaweza, ukiamini ya kwamba Yesu yuko ndani yako, ukiamini ya kwamba alikuokoa, ukiamini ya kwamba alikupa neno, ukiamini mtu wa Mungu, ukafanya, ukaangalia mlima, ukaambia mlima wangu toka kwa jina la Yesu, mlima wa madeni toka, mlima wa magonjwa toka. Ukiamini, ukiambia nenda jehanamu, nenda kuzimu, nenda baharini, nenda kwa waliokutuma, neno la Mungu linasema ule mlima utaondoka. Mtu wa Mungu, hili ni neno la Bwana. Unaona Yesu anafanya. Neno linasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Amen.
Manake nini? Yesu akaliangalia tatizo, Yesu akauangalia mlima, alafu Yesu akasema anachotaka kitokee mbele ya ule mlima uliokuwa unauzuia njiani wasione ng'ambo ya pili. Ule mlima ulikuwa unataka wazame, ule mlima ulitafuna wengi, na alijua siku hiyo utawatafuna na wale kama walivyozoea, lakini hawajajua safari hii boti hili lina mtu anayeitwa Simba wa Yuda, lina mtu anayeitwa Bwana wa majeshi, lina mtu anayeitwa neno lake ni amini na kweli.
Amen.
Yeye mwenyewe alikuwepo. Kitu alichokifanya akaamka. Akaamka. Wanafunzi walikuwepo, hawakusema neno, walikuwa wanalalamika kama ambavyo iko ni kawaida yetu kulalamika, kusema Mungu hutupendi, kusema Mungu umetukataa, kusema Mungu umetuacha, mbona unipi ndoa, mbona unipi mume, mbona unipi mke, mbona unipi uzao, mbona mimi masikini? Mtu wa Mungu, hayo si maombi, hayo unalalamika. Wewe Mungu, neno lako liko wapi? Mbona ulitimizi kwenye nyumba yangu wakati uliniambia niombe utanipa? Mungu anakuangalia, anaona uombi lolote, unalalamika. Neno la Mungu linaniambia wanafunzi walipoona dhoruba, walipoona mawimbi, wakaamka, wakalalamika, wakahangaika. Walihangaika na tatizo, hawakuhangaika na Mungu. Alafu neno la Mungu linaniambia Yesu alikuwepo, amelala na tatizo likiwepo. Mtu wa Mungu, unachotakiwa kufanya, fanya kama Yesu, usifanye kama wanafunzi. Wanafunzi hawakumwomba chochote, wanamwambia Yesu, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia, watu watasema nini? Mbona tumeokoka, tumetembea na wewe, tunajivuna, unatenda miujiza, mbona unatuacha unaangamia? Yesu anawaangalia, hata sasa hamjaomba neno lolote, Ninavyowapenda nikawakusanya kwenye chumba kinaitwa wapeni ninyi chakula, niwaeleze neno langu, niwaambie basi ombeni mtapewa. Sema kwa habari ya mlima wako. Yesu anaamka, anatuonyesha, anatufundisha, anatuelekeza. Ukiona mlima acha kupiga kelele, mwambie ya kwamba amin, ninawaambia yeyote atakayeuangalia mlima huu akauambia toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Usione shaka ya kwamba huo mlima utaondoka. Wanafunzi wanaona zoruba, tena inaitwa zoruba kuu, maanake ulikuwa ni mlima mkuu, maanake umezuia wengi, umeua wengi, umestopisha wengi. Yesu anawaangalia, hawaambii chochote. Neno linaniambia akaamka alipokuwa, akaiangalia zoruba, akasema wewe umekuja kunistopisha, oh, umekosea njia. Mimi ni Bwana wa majeshi, hakuna anayenistopisha. Akaukemea, akauambia zoruba, toka bahari, tulia. Tunaenda wapi? Ng'ambo ya pili. Umefanya nini kwa habari ya kwako? Mungu anamwambia Zerubabeli, hiki ni kizuizi, kimemzuia nani? Kwenye nyumba yenu kimemla nani? La, wewe Zerubabeli utasawazisha. Mtu wa Mungu, unaweza ukawa na neno la Bwana lakini mlima ukakumeza kwa sababu hauombi, unalalamika. Akaamka Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe hakutaka kusema na wanafunzi. Anaamka, anaamka. Mtu wa Mungu, amka, amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Simama chumbani kwako, weka tatizo lako. Anasema amin, amin nawaambia yeyote, maana hili ni neno kwa yeyote.
Amen.
Hili neno halina ubaguzi. Unabaguliwa kwa sababu umetaka, unabaguliwa kwa sababu haujui maandiko, unabaguliwa kwa sababu hausomi. Hili neno ni kwa yeyote. Amesema yeyote atakayeamini atakufa maskini, ataurithi uzima wa milele, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Amesema yeyote atakayeamini atapona, kwa sababu yeye Mungu alipigwa pale msalabani ili tupone. Ndio maana anaitwa Jehova Rafa, ni Bwana atuponyaye. Wewe unahangaika kwa habari ya nini? Nini kinakusumbua? Mweke bosi wako pale mbele, mwambie Mungu, hii ni zoruba yangu, huu ndo mlima, huyu ananistopisha njiani. Mimi na neno lako umeniambia twende ng'ambo ya pili, watu wengi wanarudi. Mwambie bosi, kwa jina la Yesu, toka mbele yangu.
Amen.
Kama utoki, utatoka kwenye kampuni.
Amen.
Yes, utatoka, kwa sababu mimi nikiangalia Bwana ameniweka hapa, sina mpango wa kwenda popote.
Amen.
Sina mpango wa kutoka hapa. Ukiniona nimetoka mahali, uwe na uhakika Bwana alinifuata akaniambia muda umefika Melebi, beba vilago vyako tunaondoka. Lakini ukiniona mahali, hata kama wananichosha, lakini naangalia Bwana ananiambia nini. Mungu amesema hiyo ndoa ni yako. Unalia nini? Unalia na vimada? We unasoma neno gani? Unasumbuliwa nini? Majini. Eti silali usiku. Usiku mama nimeugeuza mchana. Kwa nini? Wananikaba. Wewe una mikono, kaba wanaokukaba.
Amen.
Piga wanaokupiga.
Amen.
Fukuza wanaokufukuza.
Amen.
Toa watu njiani kwako.
Amen.
Ndio maana nimekusomea kwenye Isaya akasema mabonde, milima na vilima palipoparazuka kwa sababu yako patasawazishwa.
Amen.
Lakini Mungu anasema na kina nani? Wanaoamini. Wanaoamini. Siku nilipolijua neno la Bwana, niliacha maneno mengi, niliacha kujitetea, niliacha kujilaumu, nikarudi neno linalosema na maisha yangu kwa habari ya tatizo nililonalo liko wapi. Mungu akaniambia saa ya maombi, acha kulia.
Amen.
Sasa ni saa ya maombi. Hizi ni nyakati za mwisho. Mungu anatafuta wanaoomba. Mungu anatafuta wanaoomba. Akaniuliza, niambie kwa habari ya maombi, usiniambie kwa habari ya watu waliokukataa. Niambie kwa habari ya maombi, usiniambie kwamba huna chakula. Niulize namna gani uombe, usiniambie kwa habari ya unisikii. Mimi nipo na wewe hata ukamilifu wa dahari. Tena niliahidi sikuachi. Unalia nini? Acha kulia. Hii ni saa ya maombi. Hizi ni nyakati za mwisho. Bwana aliponifunulia, Bwana aliponiambia, nikanyanyuka, nikamwambia mdogo wangu, saa imefika, wakati ni sasa. Wamwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika Katika roho na kweli tuingie kwenye chumba cha maombi cha Farao. Tulimtafuta Bwana, tulimtafuta Bwana kwa habari ya maumivu, tulimtafuta Bwana kwa habari ya uongo, tulimtafuta Bwana kwa habari ya madeni, tulimtafuta Bwana kwa habari ya umaskini, tulimtafuta Bwana kwa habari ya vifo, tulimtafuta Bwana.
Amen.
Nilipotoka Mungu akaniambia una nini? Nikamwambia nina neno. Nimesemaje? Umesema wewe ni Mungu uniache. Akaniambia sasa tunaongea, usiseme maneno mengi.
Amen.
Wanafunzi walisema maneno mengi, Yesu hakusema hata neno. Aliuangalia upepo, akaiangalia zoruba, akaikemea. Alivyoikemea akaiambia tulia, toka. Angalia zoruba kwenye nyumba yako, tafuta zoruba kwenye kazi yako, tafuta mtu wa Mungu. Tatizo wewe unataka kuwa kama watu ambao sijui ni kina nani, ya kwamba uombe dakika moja dakika mbili itokee, maana yake hauna imani. Anasema amini amini nawaambia, yeye aniaminiaye mimi haya yote yatakuwa ya kwake. Maana yake unapoomba lazima uapply imani, ila imani itatenda. Unapoomba sasa, unapotaka itokee sasa, maana yake haina imani. Vinatakiwa vitokee rohoni kwanza, ndivyo vije mwilini kwanza. Imani tunaona rohoni. Unapoomba ona rohoni imeisha, unapoomba ona rohoni imekuwa. Amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka katue baharini. Mungu aliniuliza, nimeandika kabila, useme kuna kabila nalipenda kuliko lako. Nimeandika jinsia, useme kuna jinsia naipenda kuliko yako.
Hapana.
Nimeandika kimo cha urefu wako, nimeandika unene saizi, nimeandika wenye chochote, ila nimesema yeyote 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 atakayeuambia mlima huu ng'oka katupe baharini.
Hapana. Hapana.
Wanafunzi wa Yesu hawakuuambia mlima, hawakuiambia ile zoruba, walilalamika, walilalamika, walilalamika. Yesu si kitu kwako, tunaangamia. We Yesu, we utupende. Yesu muongo. Tena kuna wengine wamesema hayo maneno hivi ninavyokuambia, hawaombi tena, makanisani hawaendi tena, Mungu amemwacha, wanadhani wanamkomoa. Mungu anawaangalia wenye imani, wenye neno lake, wenye neno lake. Hii ni saa ya maombi.
Amen.
Tunakuja kuomba, tunakuja kuiambia milima toka.
Amen.
Toka, toka, toka.
Amen.
Tunakuja kuiambia maisha yetu kaa sawa sawa.
Amen.
Tunakuja kusema milima sawazika.
Amen.
Inasema kwenye Ezekieli 4:7 sawazika.
Amen.
Hili ni neno Mungu alisema na Zerubabeli. Sasa Zerubabeli hayupo. Sasa Bwana wa majeshi anasema na Melebi ya kwamba hakuna kizuizi. Kwa hiyo wewe kizuizi hautanizuia. Alafu nikisema hilo neno nalala, kesho nitaamka nitasema tena.
Amen. Amen.
Kwa nini na imani inakuwa? Kwa sababu aliyeniambia sio muongo. Yeye mwenyewe alikuwepo katika nyumba, alikuwepo katika shetri, alikuwepo katika chombo, yupo kwenye ndoa yako, yupo, lakini amelala. Amelala. Akasema twende ng'ambo. Kwa hiyo anajua mimi na Jaki ng'ambo tunafika. Ila Jaki yupo anahangaika tena, kasharuka ndani ya chombo. Kakiacha chombo kizame, yeye ameamua kuzama kwanza na chombo hakizami kwa sababu Yesu yupo, kasema chombo kinaenda ng'ambo.
Ng'ambo.
Yeye si mtu aseme uongo, yeye si kinyonga, badiliki badiliki. Kwa hiyo maadamu amesema vitakuwa. Kwa hiyo watu wengi hawapo kwenye vyombo, wameruka, wapo wanaogelea baharini, ndio maana wanakufa. Yeye yuko kwenye chombo amelala, alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo na yupo, na yupo. Neno la Mungu linasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari tulia, akaiambia bahari nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Mtu wa Mungu, amka, amka, angalia upepo, angalia tatizo, angalia mlima, waambie wewe umezuia watu wengi, ila mimi napita. Wewe umesingizia wengi, ila safari hii mimi nitapita katikati yako.
Amen.
Tena simechoka. Oka hata usawazisha. Kwa hiyo nyoka walio milimani watakufa, wadudu wenye sumu kali walio milimani watakufa, mambo ya ajabu yaliyo milimani itakufa, wachawi walio kwenye hiyo milima watakufa.
Amen.
Mtu wa Mungu, milima ina mambo mengi, unajua, maanake vyote ndani ya milima vitakufa. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa ajili yako. Ona Mungu anavyotupenda. Ona neno gani kwa Bwana? Unataka nini mbele za Bwana?
Mwambie itakuwa, yote yatakuwa kwake yeye aaminie.
Amen. Amen.
Aamini. Ni shwari kuu, mtu wa Mungu, kwenye kongamano la maombi haya kataya manda tarehe 27 Jumamosi, Bwana alinionyesha nafasi zilizo wazi. Bwana akaniambia wako wanangu wametolewa kwenye nafasi, nataka niwaweke. Bwana aliniambia wako waliofanya makosa wakatolewa, lakini wako waliotolewa kwenye fitna, wapo waliotolewa kwenye hila. Najua kutolewa nafasi kwenye nafasi na hila, naijua fitna na ujua ubaya, lakini nani kama Mungu anayezitengeneza nafasi?
Amen.
Chochote walichokuibia watarejesha.
Amen.
Chochote walichokunyang'anya watarejesha.
Amen.
Popote walipokutoa wakakaa wao, nasema utakuwa bora kuliko wao, na Bwana atakupa nafasi.
Amen.
Karanda kabade. Sema Bwana Yesu, leo hii kila mlima mbele yangu yeyuka, sawazika.
Bwana Yesu, leo hii
Kila bonde walilonieka watu wabaya, watu wasiofaa, kila bonde leo hii panda, panda, panda. Kila dhoruba inayonizuia mimi nisione ng'ambo ya pili, nasema hivi, nyamaza, utulie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tatizo, kila tatizo mbele yangu linalonizuia, nasema yeyuka, nasema yeyuka, nasema toka, nasema toka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila tatizo linalonizuia kwenye maisha yangu, nasema yeyuka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila tatizo linalonizuia kwenye maisha yangu, nasema yeyuka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe tatizo, wewe tatizo, wewe tatizo, wewe tatizo unayenizuia mimi kupiga hatua, toka, toka kwenye njia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe tatizo, wewe tatizo, wewe tatizo, wewe tatizo unayenizuia mimi kupiga hatua, toka, toka kwenye njia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila tatizo, kila tatizo, kila tatizo mbele yangu, toka, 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 kila tatizo, kila tatizo unayenizuia kwenye njia yangu, toka, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila tatizo, kila tatizo, kila tatizo mbele yangu, toka, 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 toka. Kila tatizo, kila tatizo unayenizuia kwenye njia yangu, toka, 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 kwa damu ya Yesu. Kemea mtu wa Mungu, toa hayo matatizo.
Toka, toka kila tatizo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka tatizo.
Kaya kata zora bababota zora bababababa rekota zora babababa. Kemea, kemea,
Wewe tatizo unayenizuia kwenye njia yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka tatizo, toka tatizo, toka dhoruba, toka dhoruba, toka dhoruba, kwa jina la Yesu, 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 toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka dhoruba, toka tufani, toka upepo, toka vilima, toka milima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rapako roboshetaya, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo.
kemea, kemea, kemea. Wewe unajua matatizo kwenye njia yako, pambana nayo, fanya kama Yesu. Amka, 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 kemea, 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 iondoe repotatata zereboboshataya. Kemea sherededededededetata repotototo ziripoto. Kemea, kemea, mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka dhoruba, toka dhoruba, toka dhoruba, toka dhoruba, toka dhoruba, toka kwa jina la Yesu.
Pambana na hilo tatizo, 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 pambana na hilo tatizo.
Kila tatizo linalonizuia kwenye njia yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka tatizo, toka, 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 toka,
Kama ni madeni, kama ni madeni, kama ni uchumi, kama ni hali ngumu, na wewe uko nyumbani, na wewe uko nyumbani, pambana na hilo tatizo, pambana na hilo tatizo, pambana na hilo tatizo. Tarapatapa, tarapatapa, parapatapa, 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 parapatapa. Kemea, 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 kemea.
Omba, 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 omba.
Toka tatizo, toka tatizo, kila tatizo linalonizuia, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo, toka tatizo.
Toka ya barabara. Kemea, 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 kemea. Tatizo madeni, tatizo magonjwa, tatizo madeni, tatizo magonjwa. Nini kizuizi? Ni umasikini. Kemea.
Balaa, mikosi,
Toka tatizo, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Ribabababa, ribabababa, ropokosaya, toka mbele yangu, toka dhoruba, toka dhoruba, toka mawimbi, toka mawimbi, toka upepo, toka upepo, dhoruba kuu, toka kila milima, kila vilima, sawazika, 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 sawazika.
kila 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 balaa, neno.
Rebababa, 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 ritatata, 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 toka mbele yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka dhoruba, toka dhoruba, nimekuona, toka dhoruba, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka juu yangu, hauna mamlaka juu yangu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, toka dhoruba, toka dhoruba, toka magonjwa, toka magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka juu yangu, juu yangu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nakombolewa kwa damu ya Yesu. Toka dhoruba, toka dhoruba, toka dhoruba, toka milima, toka milima,
Kwenye njia yako, kwenye barabara yako, kwenye njia yako, Kemea.
toka, toka. Kila kizuizi, kila kizuizi,
Kila tatizo, toka, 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 toka,
toka, kwa jina toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu, toka, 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 na kuondoa, toka, na kukemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kukemea, toka, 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 toka,
Pokea neema, Sukuma hilo tatizo, sukuma hilo tatizo, sukuma hilo tatizo, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kila mzigo toka, toka, sawazika, sawazika, omba, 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 omba,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka tatizo, toka tatizo, toka magonjwa, toka
jina la Yesu, kila tatizo mbele yangu, sawazika, toka, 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 kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema, tatizo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
pokea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Kosaya yekokosikata riakonamande bredemosianda ribabababa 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 ritete ritete riakonamande bredemosikaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba usiache, omba usiache, omba usiache, omba usiache. Rokotaya, korobobobosaka, korobobobobosaka. Korobobosaka. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila tatizo kwenye njia yangu linalonizuia nisione ng'ambo ya pili, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tatizo kwenye barabara yangu linalonizuia nisione ahadi za Mungu, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mapepo, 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 kila mizimu, kila mizimu, kila mizimu kwenye njia yangu, kwenye njia yangu, toka, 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 kila uganga, kila uganga, kila uchawi, kila uchawi kwenye njia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, toka, toka, toka! Wewe tatizo, wewe tatizo, wewe tatizo, mbele yangu, mbele yangu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mauti, kila mauti, kila hasara, kila madeni, kila umaskini, kila uongo, kila udhaifu, toka, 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 kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba inayonizuia kwenda mbele, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlima, kila mlima, kila mlima kwenye maisha yangu unaonizuia, toka, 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 toka. Kemea mtu wa Mungu, toa, toa vyote kwenye maisha yako. Tuna dakika chache, kemea. Tuna dakika 2. Kemea, kemea, usiache. Kemea, kemea. Shereba melebe. Kemea. Sema na tatizo, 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 sema nalo.
Neno la Mungu linasema Yesu akaamka. Yesu akaamka. Yesu akaamka. Alipoamka akaukemea upepo, akamwambia nyamaza, utulie. Nyamaza, utulie. Lakini kwanza aliamka, alitoka alipokuwa, alitoka alipolala, aliamka alipokata tamaa. Kwa hiyo muda wako kuamka, muda wako kuamka. Alafu akaliangalia tatizo, akalikemea, akaliambia nyamaza, nyamaza. Leo kila tatizo kwenye maisha yako linyamaze.
Amen.
Nasema hivi, linyamaze.
Amen.
Nasema hivi, linyamaze.
Amen.
Sema wewe tatizo, wewe tatizo unayenisumbua kuanzia leo, nyamaza, nyamaza. Sema na tatizo lako, usiseme na mimi. Sema mtu wa Mungu kwa asili, wewe tatizo, yekorapota. Sema, sema, sema. Karakata, rekotototo, tekatakata. Wewe tatizo, usharakata, sorokota, toka, nyamaza, toka, nyamaza, karakata, sheparakata. Oh, shara. Kemea, omba, omba. Tuna dakika 5. Sukuma, sukuma, sukuma. Usichoke. Tatizo nyamaza, tatizo nyamaza, tatizo nyamaza. Kwenye hii nyumba nyamaza, toka nyamaza, tatizo nyamaza, toka nyamaza, toka nyamaza, tatizo nyamaza, toka, toka nyamaza, toka nyamaza, tatizo nyamaza, toka, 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 toka kila tatizo, toka unyamaze, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hii nyumba, toka unyamaze, toka nyamaza, toka nyamaza, toka nyamaza, tatizo magonjwa, tatizo umaskini, tatizo kulaumu, tatizo kukosa imani, tatizo madeni, tatizo ubaya, tatizo vituko, toka nyamaza, toka nyamaza. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Tuna dakika 2, tuna dakika 2. Oh, korokotokoto. Sherekototo. Sherekotototo. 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 Yekotototo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako hadi kule nyumbani, nyanyua mikono yako. Neno la Mungu linasema Yesu akaamka. Alipoamka hakudili na wanafunzi, akaliangalia lile tatizo. Tazama, Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenitia mafuta kwa ajili yako, ili niwahubiri maskini habari njema, ili niwatangazie wafungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao.
Amen. Amen.
Nami leo nasimama kwenye malango yako, nami leo nasimama kwenye nyumba yako, nami natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila tatizo toka humo ndani, toka kwa jina la Yesu, toka humo ndani.
Amen. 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 Amen.
Kila mlima wa kipepo, kila mlima wa nguvu za giza kwenye njia yako ninausawazisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Amen. Amen. Amen.
Sema hivi, kila madeni leo unamaliza.
Amen.
Kila mauti inaondoka.
Amen.
Kila vikwazo vinaondoka.
Amen.
Kila ubaya unaondoka.
Amen.
Kila ubaya unaondoka.
Amen.
Kila uongo unaondoka.
Amen.
Kila hasara zinaondoka.
Amen.
Kila kusingiziwa kunaondoka.
Amen.
Kila magonjwa yanaondoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kila kinachokuzuia.
Amen.
Kila kinachokuzuia usione ng'ambo ya pili. Kila kinachokuzuia usifike mbele. Kila kinachokuzuia usipate kazi. Kila kinachokuzuia usipandishwe cheo. Kila kinachokuzuia wasikupe uhamisho. Kila kinachokuzuia wasikupangie mahali unapopataka. Kila kinachokuzuia usimalize madeni. Kila kinachokuzuia usifanye kazi. Iwe ni ugonjwa, iwe ni wachawi, uwe ni ubaya, iwe ni ila, wawe ni wafitinaji, kwa jina la Yesu ninatamka toka, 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 toka. Nasema leo unafunguliwa.
Amen.
Leo unafunguliwa.
Amen.
Maisha yako yanafunguliwa.
Amen.
Maisha yako yanafunguliwa.
Amen.
Karapataya manda kabale. Naiona roho ya giza kama chura kwenye barabara ya mtu. Naona unatembea unaruka kama chura. Wewe mlima chura, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hadi kule nyumbani toka. Hadi kule nyumbani toka. Hadi kule nyumbani toka. Hadi kule nyumbani toka.
Amen.
Naona kuna mtu anatembea lakini goti lake linavuja damu. Linavuja damu. Alafu pembeni naona kaya karamanda kabale mbuzi anayevuja damu. Mungu ananiambia hiyo ni kafara ilitolewa ya mbuzi na ikatolewa kwenye miguu na ikawekwa kwenye madhabahu. Nami nimesimama kwenye madhabahu, ninaipiga kila kafara iliyotolewa juu yako ikaharibu maisha yako. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ungua na moto.
Amen.
Ungua na moto. Leo hii nazipiga. Pa!
Amen. Amen.
Pa!
Amen.
Nasema hivi, barabara yako inasawazishwa.
Amen.
Barabara yako inasawazishwa.
Amen.
Kila mlima mbele yako unayeyuka.
Amen.
Kila kizuizi mbele yako kinaondoka.
Amen.
Kila kinachokishikilia kinakuachia.
Amen.
Naona kamba kwenye miguu ya watu. Haya karama. Roho Mtakatifu ananiambia hiyo milima ni kamba. Kuna watu wamefungwa kamba. Ndio maana ukiota unaota una kamba. Kuna wengine wanaota kamba kama za miti. Wengine mnaona kamba kama minyororo. Na achilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu hadi kwenye nyumba yako. Moto wa Yesu, hizo kamba katika, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nyanyua mikono yako, na kama unaumwa weka mkono mahali unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa watoto wako wote walionyosha mikono yao na wale walioweka mikono yao mahali wanapoumwa. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hayo magonjwa. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hayo magonjwa. Natamka uponyaji sasa hivi. Roho Mtakatifu wa uponyaji, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye hivyo mahali waliposhika, pita kwenye matumbo yao, pita kwenye migongo yao, pita kwenye miguu yao, pita kwenye vitovu vyao. Roho Mtakatifu, Roho wa uponyaji, pita kwa jina la Yesu, pita kwa jina la Yesu. Nasema udhaifu unaondoka kwenye mji wako.
Amen.
Udhaifu unaondoka kwenye mwili wako.
Amen.
Udhaifu unaondoka, udhaifu unaondoka.
Amen.
Naona wengine wanafanyia operation. Napeleka damu ya Yesu kwenye hizo operation zao.
Amen.
Yes. Roho Mtakatifu, wewe uondoe hizo vimbe.
Amen.
Ondoa hizo kansa.
Amen.
Ondoa hivyo vizuizi.
Amen.
Ponya Bwana Yesu, aponye.
Amen.
Kansa ya titi.
Amen.
Kansa ya koo.
Amen.
Kansa ya utumbo.
Amen.
Ponya miili yao.
Amen.
Ponya macho yao.
Amen.
Wewe mwenye mtoto wa jicho naona Mungu anamuondoa.
Amen.
Unaanza kuona sawa sawa.
Amen.
Unaanza kuona sawa sawa.
Amen.
Naona mwingine huwa anaumwa shingo. Roho Mtakatifu ananionyesha kwenye mifupa ya shingo kuna chuma. Na yeyusha iko chuma kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Kuna mwingine huwa anaumwa sikio, anasikia vitu vinamchoma kama misumari, kama pini. Hizo ni pini za kichawi, ninaziondoa sasa kwa Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Wewe unayotafuta uzao, weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Naona Roho Mtakatifu anapita kwenye matumbo ya watu, anawafanyia operation. Yes. Kuna wengine hawana mirija. Naona Roho Mtakatifu anarudisha mirija yao.
Amen.
Kuna wengine vizazi vyao vimecheza. Vimecheza. Naona Roho Mtakatifu anaviweka sawa.
Amen.
Kuna wengine naona vimezibwa na uchawi. Kuna kuta. Yakatapa tapa tapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye vizazi. Yes, naona hizo kuta zinabomolewa. Zinabomolewa. Zinabomolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yes, naona vingine vizazi vya watu kuna nyoka. Huyo nyoka namuondoa. Yes, toka. Toka kwenye hayo matumbo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka wewe nyoka, toka. Yes. Namwona Bwana anapita. Hii anapita kwa nguvu kama upepo. Shataparakata. Pokea uponyaji.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Pokea kufunguliwa.
Amen.
Pokea kufunguliwa.
Amen.
Pokea kufunguliwa.
Amen.
Karabatai. Wengine mmeambiwa na madaktari hamwezi kushika ujauzito. Yes, naona malaika wanachana hizo ripoti. Kuanzia leo utamshika mwanao.
Amen.
Nasema nimefungua tumbo lako.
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 Amen.
Kila mwenye uvimbe, uvimbe unaondoka.
Amen.
Kuna watu naona mna vimbe kwenye matumbo. Yanazuia Mungu akiwapa ujauzito, zile vimbe zinaharibu. Hii akatai. Haya, naona kuna wanaume wana vimbe kwenye korodani zao. Popote unaponisikiliza, weka mkono kwenye private part. Roho Mtakatifu anakufanyia operation mwenyewe. Utashangaa sana. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya wingu lako la uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye udhaifu natamka amepona.
Amen.
Amepona.
Amen.
Amepona.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natamka nuru imewaka.
Amen.
Natamka unainuka na kuangaza.
Amen.
Natamka Mungu anakusaidia.
Amen.
Mungu anakusaidia.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, mahali uliposhika sadaka yako. Shika sadaka yako ili niweze kuiombea. Shika sadaka yako.
Hosana bukale.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto wako wameshika, nami ninazifunika kwa damu yako ya thamani. Mungu, ninaomba pokee sadaka zetu. Mungu, ninaomba utakabari sadaka zetu. Mungu, ninaomba ujibu maombi yaliyo nyuma ya sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utatutenda makuu na yaliyo mema. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, kwa wewe unayetufuatilia, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 0522 02, 0716 0522 02, au utatuma kwenye account number NMB 23 51 00 42 879, 23 51 00 42 879. Jina litatokea Melebi Charles kwenye namba ya simu na kwenye account number jina ni Melebi Charles. Utatuma sadaka yako. Mtu wa Mungu, ninaomba watu hapa wakiwa wanaweka sadaka zetu, nikukumbushe tarehe 27 mwezi huu wa 6 tuna kongamano la maombi, linaanza saa 7 kamili mchana. Mahali ni pale Hadi Pro Sinza Mori. Kwa maelezo zaidi utatupigia simu kwenye hizo hizo namba. Usipange kukosa kongamano la kurudisha kwenye nafasi. Mtu wa Mungu, Mungu atatutenda mambo makuu sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu atatutenda mambo makuu sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, naomba tutangaze maombi yetu. Karibu dada na ule wimbo uko na nguvu za Mungu sana.
Hosanna, hallelujah, Hosanna. Hosanna, maombi, hallelujah, Hosanna. Hosanna, maombi, hallelujah, Hosanna.
Leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu, Baba, nakuita.
Kila mtu nyoosha mikono yako kwenye maombi haya, mpaka ulio huko nyumbani, nyanyua maombi yako na wewe nawekea mkono kwenye maombi yako. Ninapoomba na wewe omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa ajili ya maombi haya.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu.
Baba, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu kwenye maombi haya, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ombi moja moja, e Bwana, kuanzia ombi la kwanza mpaka ombi la mwisho.
Baba, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye maombi haya mbele yetu. Baba, angalia maombi ya watoto wako. Baba, angalia mahitaji ya watoto wako.
Baba, ukatujibu e Bwana.
Baba, angalia ombi la kwanza.
Baba, ukatusikie e Bwana.
Baba, angalia ombi la pili. Baba, mpaka ombi la mwisho.
Baba, usitunyamazie, tunaomba e Bwana, tunaomba e Mungu mtakatifu, mkono wako wenye nguvu, mkono wako uliotukuka Mungu, ukatujibu e Baba, ukamjibu kila mmoja mmoja.
Watoto wako wameleta mahitaji yao. Watoto wako wana changamoto mbalimbali. Watoto wako wana shida mbalimbali. Watoto wako wanahitaji msaada wako. Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninaomba utukumbuke. Baba, ninaomba utusaidie.
Rabakoriana masitaya rakona mande brede mosikataya rabakoriana masakataya rakona mande brede mosia.
Baba, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uturehemu. Baba, ninaomba uturehemu.
Anahitaji uponyaji Mungu ukamponye, anahitaji afya Mungu ukampe afya, anahitaji kazi Mungu ukampe kazi, anahitaji Mungu msaidie kwa habari ya shule, Yesu kamsaidie.
Baba, ninaomba utukumbuke. Baba, ninaomba utusaidie. Jibu maombi yetu. Nasimama kinyume na kila roho za giza, nasimama kinyume na kila roho za nguvu za giza, kila milima, kila dhoruba zinazozuia watoto wako wasijibiwe maombi haya.
Anahitaji uzao, Mungu kampe uzao, anahitaji kufunguliwa, Baba ukamfungue.
Bakarata ya mande, nasimama kinyume.
Rabakorobo shetaya riakona mande brede mositaya erabakorobo shetaya riakona mande brede mosikataya yekoriana mande brede mosia rebabababakosaya riakona mande brede mosia erabakorabashetaya yekoriana mande brede mosikataya oyakona mande brede mosia riakona mande brede mosikataya riakona mande brede mosikataya.
Jibu maombi yetu, jibu maombi yetu. Sikia dua zetu, sikia dua zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, uje na majibu, uje na majibu katika jina la Yesu Kristo. Rebobobo shata, yekorobobobobobo sata, rekomandakabade, zorokomandakabade, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Peke yangu.
Sharamandakabade, irekomandakabade. Asante kwa maombi haya. Mungu, natambua ya kwamba utajibu maombi ya watoto wako, utajibu mahitaji yetu, utatusaidia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeomba kazi mpe Baba, kila anayetaka nyumba mpe, kila anayetaka ndoa mpe, kila anayetaka uzao mpe, kila anayetaka miradi mpe, kila anayetaka kuanza kampuni mpe, kila anayetafuta partners mpe, watu wakapate watu sahihi.
Amen. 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 Amen.
Baba, wasaidie watoto wako, kila wanaomba kwa habari ya magonjwa wasaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ondoa maumivu ya watoto wako, tujibu watoto wako, tunakulilia wewe, tunakutaka wewe, tunakuomba Mungu wetu, Mungu wa huruma nyingi za ajabu, tunaomba Baba kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen. Mtu wa Mungu, mshangilie Bwana Yesu mahali ulipo, na mahali ulipo nyosha mkono wako. Niahirishe kipindi chetu. Baada ya hapa tumefika mwisho, mpaka hapa tumefika mwisho. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mzuri sana. Mungu asante kwa kuwa pamoja na sisi tangu tunaanza ya maombi mpaka tunamaliza, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoahirisha kipindi, ninawacha watoto wako mikononi mwako, ninaomba ukawalinde, ninaomba ukawatunze, ninaomba ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, wewe unayetuangalia, ninaomba kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena. Tarehe 27 itakuwa ni siku ya Jumamosi mwezi huu wa 6. Kongamano letu la maombi linaanza kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Mahali ni hapo Hadi Pro Sinza Mori. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwenye namba 0716 052202 au 0655 108869. Tutakuelekeza namna ya kufika. Usipange kukosa, mtu wa Mungu, wenye magonjwa mbalimbali, wenye changamoto zote, Karibuni sana na Mungu atawahudumia. Mimi binafsi nitafurahi kuwaona, nitawaongoza kwenye neno na mtumishi wa Mungu Minister Victor Kapoma atatuongoza kwenye sifa, kwenye kuabudu na kuweza kuona uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Amen.